Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ambaye ndiye mgeni rasmi katika shughuli yetu hii ya leo, rafiki yetu Inge Herbert, mkurugenzi wa Afrika wa shirika la Friedrich Naumann Foundation for Freedom, waheshimiwa viongozi mbalimbali, waheshimiwa mabalozi, wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana. Inanipa faraja kubwa sana kwa mara ya pili kwa maana ya tukio hili kusimama mbele yenu kuwakaribisha katika tukio hili. Mtakumbuka kwa ambao mlikuweko mwaka jana hapa, tulisema kwamba katika matukio ambayo taasisi hii imekusudia kuyafanya ni kuwa na mkutano wa kila mwaka ambao utakuwa unaadhimisha maisha ya mzee wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Na tulisema kwamba kulingana na malengo ambayo taasisi tumejiwekea, tutakuwa tukichagua maudhui fulani kwa kila mwaka. Mwaka jana tulizungumzia maridhiano na umoja wa kitaifa. Mwaka huu tumeamua kuchagua maudhui ya elimu, na nadhani nyote mtakuwa mashahidi kwamba hakuna kitu kinachostahiki baada ya maridhiano na umoja wa kitaifa kwa Maalim zaidi ya hilo ambalo linanasibika na ualimu wake ambalo ni elimu. Kwa hivyo tunawakaribisha sana na tunawashukuru nyote kwa heshima kubwa sana ambayo mmetupa kuitikia wito wetu na mkaja mkajumuika hapa. Heshima maalum niwape rafiki zetu ambao wamesafiri kutoka mbali na wakapokea maombi yetu haya na mwaliko wetu. Nimtambue Mama Jorunn Mollel, who traveled all the way from Norway to come and join us. Thank you so much, Mama Jorunn. Lakini vile vile nimtambue kaka yetu mzee wetu Sheikh Ahmed Rajab ambaye naye amesafiri kutoka London kwa ajili hii. Vile vile nataka nimshukuru rafiki yetu mwingine Senator David Coltart ambaye ametokea Zimbabwe, waziri wa zamani wa elimu huyu. Alikuwa Afrika Kusini kwa shughuli inayofanana na hii na ikabidi kusafiri jana kutoka alfajiri, amefika usiku sana hapa, lakini amesema amekuja kuitikia wito wetu. Kwa hivyo tunamshukuru sana. Lakini vile vile tumshukuru dada yetu Patricia Nyaundi kutoka Kenya, na vile vile wasomi wetu hapa hatuwasahau, pamoja na kwamba wao hawajatoka mbali, lakini kwa shughuli zilizowatinga kuacha shughuli zao, mzee wetu Profesa Sashiti, kina Profesa Kitila Mkumbo pamoja na shughuli nyingi sana ambazo wanazo. Mwalimu wetu Richard Mabala anategemea ataungana na sisi kesho hapa na wote wengine. Kwa hivyo tunawashukuru sana sana. Hiyo haina maana kwamba wale ambao tunatoka hapa Zanzibar na kwa sikuwataja kwamba hatutambui, lakini sisi wenyeji tumepokea wageni, kwa hivyo sisi tujifaharishe kwamba tumefanya shughuli hii. Kwa hiyo nawashukuru sana na sitataka kusema mengi nje ya shukrani mawili tu. La kwanza, tumejikita zaidi kwa sasa hivi kufanya mikutano. Haina maana kwamba foundation hii itashughulika na mikutano kama hii tu katika kutekeleza dhima ambazo zimo ndani ya nyaraka za usajili, lakini tuliamua kwenda katika hali ya kuwa na mpango. Kwa hivyo tuna fahari na furaha kuwajulisha kwamba tulipata msaada wa ndugu zetu wa Friedrich Naumann Foundation kupata mtu wa mikakati ili kusaidia kutengeneza mkakati wa miaka 5 wa foundation hii, na tunategemea ndani ya wiki mbili zijazo itakuwa imewasilishwa na ikipitishwa na waasisi na baadhi ya watu ambao tutawalika, itakuwa huo ndio dira na mwongozo wetu kwa miaka 5 ijayo, tutapata kufanya shughuli nyingi zaidi. Kwa hiyo nimesema hilo kama ni washirika wetu mlijue. Lakini la pili ambalo ukiwacha hilo nataka kuzungumza ni salamu. Mnakumbuka mwaka jana tulikuwa naye hapa kama mgeni rasmi na kuja kutuzindulia Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mara hii kutokana na shughuli alizonazo hakuweza kuwa pamoja na sisi, lakini aliwasiliana na mimi juzi na akataka niseme hapa Kwamba yuko pamoja na sisi na anautakia heri mkutano huu kama alivyotoa mwaka jana. Ametoa baraka zake zote na kuthibitisha hilo. Mnakumbuka mwaka jana alituambia katika jukwaa hili hili kwamba taasisi hii tusijidai kwamba ni yetu sisi. Sisi inawezekana tumeasisi, akasema hii ni ya wote ambao wanamtambua na kumthamini na kumheshimu Maalim Seif. Kwa hivyo akasema pakiwa na lolote rudi kwetu, na fahari kukwambieni na vile vile wingi wa shukrani kwamba katika waliochangia gharama za kufanikisha jambo hili, ukiondoa taasisi ya Frederick Naumann Foundation, ni yeye Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania. Kwa hivyo tunamshukuru sana kupitia jukwaa hili na tunaamini kwamba ataendelea kuwa na sisi. Na mwingine ambaye jana tu yeye aliniomba nifikishe salamu zake ni Rais mstaafu Dr. Amani Abeid Karume. Leo anasafiri nje ya nchi, lakini amesema hayuko hapa kiwiliwili, roho yake iko pamoja na sisi, kwa sababu yeye bado anamtambua Maalim Seif kama ni mwenza wake katika kazi kubwa aliyofanya kujenga maridhiano nchini. Baada ya utangulizi huo na shukrani hizo, niwashukuru tena kwa mara nyingine tena, na nadhani nirejeshe bomba kwa Deus kabla hajaja kunisukuma hapa, sababu naona anachukua muda wake mwingi, ili aendelee na ratiba yetu, tusiendelee kuchelewa, kwa sababu wengi tuna hamu sana kusikia hasa hotuba ya mgeni rasmi. Kwa hiyo nafikiri tuanze kwa wale ambao wamepangiwa na Deus atafanya kazi hiyo. Nashukuru sana, asanteni sana.